Na nyimbo sasa hivi, last time nilisema na nyimbo kama 69, lakini sasa hivi tayari zishaongezeka na nyimbo 81. Wewe upo kwenye lebo, si ndio bwana? Unaona wenzako wanaachia ngoma, ila wewe bado upo kwenye process. Ulishatoa nyimbo, umekaa kimya, umekaa kimya, umekaa kimya, unakuja kutoa nyimbo unawekwa tena kimya. Hauendi kaka. Mtu kama Killy, Killy hana hata nyimbo 11. Umeelewa vizuri? Lakini unapokuwa umetoka hapa, umetoka hapa, umetoka hapa, yani kwanza unajipotezea time, alafu pili hamna kitu ambacho utambulia. Tusiwe na tamaa ya kuingia sehemu bila kujua hapa naenda kufanya nini.
Hapa nikiwa exclusive ya QTV Tanzania. What I do ni kumake sure nakusogezea zile exclusive interviews na watu mbalimbali. Leo nipo na White Tony, tutapiga story nyingi sana, kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na nafahamu hivi sasa anafanya poa sana kwenye game na ana kichupa chake kipya amekiachia. Nataka tuzungumzie hicho kichupa na maisha mengine ya mtaani yanaendaje. Mzee wangu inakuwaje?
Da, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo inshallah.
Kama kaa.
Kama kawaida kaka.
Wewe ni Muislamu sio wangu, nimeona
Mimi sio Muislamu ila mimi ni mtu ambaye napenda dini, yani naheshimu dini kwa sababu dini ni kitu kikubwa sana kuliko kitu chochote katika dunia hii, kwa sababu vitu vyote tunafanya kina at the end of the life, au sio bwana, kuna Mungu. Ndio maana sometimes watu mashuhuri, watu wa kawaida tunapotea katika ardhi hii kwa sababu Mungu yupo mkubwa kuliko mtu yoyote.
tumeona hivi umeachia ngoma Bora Kulewa na imekuwa ni ngoma ambayo inafanya poa sana right now. Nataka tumzie ile ngoma kwa ufupi sana.
Bora Kulewa ni wimbo ambao kiukweli ni wimbo mkali na ni wimbo mzuri ambao unafanya vizuri kwa sasa hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni amapiano, sikuwahi kuimbaga muziki wa aina hiyo, lakini namshukuru Mungu nimejaribu kuweka testi katika aina ya muziki yangu ambayo nafanya. Ni amapiano ambayo kidogo haipo sana kwenye amapiano, lakini pia imepigwa live na nini, lakini Zest pia naye amefanya kitu kikubwa na Alfani amenipa video kali na video kubwa kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, inaenda vizuri, lakini soon as possible mashabiki zangu wategemee mziki mwingine kabisa ambao yani sijui inaenda kuwaje, lakini tuombe Mwenyezi Mungu atie heri na pumzi pia.
Kwenye Bora Kulewa tumeona kuna midundo ya mapiano mule ndani na tunamfahamu White Tony huko nyuma alikuwa sio mtu wa kwenda na midondoko ile, lakini umeamua kukuja kivingine zaidi mpaka watu wakashtuka. Vipi?
Okay, nimejaribu kufanya vile kwa sababu mashabiki zangu wanahitaji aina tofauti ya mziki, na mimi kama msanii natakiwa niwagee testi za mziki ambazo wao wanazihitaji. Kwa hiyo waliona wasanii wengine wanatoa mapiano, wakauliza White Tony, vipi kwamba hauhitaji kutugea na sisi aina hiyo ya mziki? Kwa hiyo mashabiki zangu baada ya kutaka kile kitu nikawagea aina huo wa mziki, lakini nilikuwa sio mziki ambao naufagilia sana, kwa sababu sio mziki ambao uko talented, ni mziki kawaida sana, ni mziki ambao anaweza imba mtu yoyote. Kwa hiyo sio mziki ambao naufagilia sana kwenye career yangu.
Kwa umefanya mapiano kwa ajili tu ya kupata kwa kuwafurahisha mashabiki zako, sio?
Nimefanya tu mziki ule kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki zangu, lakini pia kwa ajili ya kutia chachu zaidi kwenye mziki, kwa sababu mapiano yangu mimi ndio mapiano pekee yenye melody. Yani mziki una melody, yani amapiano, lakini nimejaribu kujitutumua kuweka mashairi mazuri, na Zest pia naye amepiga mdundo mzuri, ametia verse nzuri. Alfani akaja akaua kabisa, akanigia video nzuri ya Kiswahili kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mziki wapo, watu wana enjoy the vibe, ni kawaida sana.
White Tony, tangu uingie kwenye game umekuwa hujadondosha album yoyote wala EP, au hata kama umedondosha basi ulidondosha nyuma sana ambapo watu wengi hawafahamu.
Sikuwahi kutoa albamu kwa sababu mimi bado sijawa mkubwa hivyo, bado najitafuta, bado nahitaji yani kufika sehemu ambayo nahisi hapa nikifika kwamba sasa mashabiki zangu wanahitaji albamu. Lakini siwezi kusema kwamba natoa album ili mradi kwamba nimejifurahisha mimi mwenyewe, kwa sababu muziki ni biashara, kurekodi hela, kupromote hela, kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine ni hela. Kwa hiyo kila kitu kinatumia hela. Kwa hiyo siwezi kufanya kwa ajili ya kujifurahisha. Mashabiki zangu itafika time watanidai album.
Mashabiki zangu itafika time watandai EP. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida na ni vitu ambavyo vinahitaji process. Tutakapofika basi inshallah tutafanya vitu vizuri, tutatoa album, tutatoa EP. Watu wataenjoy kwa sababu na nyimbo sasa hivi, last time nilisema na nyimbo kama 69. Lakini sasa hivi tayari zishaongezeka na nyimbo 81. Ina maana nyimbo 81 album ngapi? Kila album nyimbo 12. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe tu maamuzi yangu, lakini kwa sasa hivi acha tu kwanza mashabiki zangu ni wagee muziki. Watakapofika hatua ya kuenjoy muziki wangu, basi tutafikia hatua ya kutoa album, tutafikia hatua ya kutoa EP. Kila kitu taratibu, mimi naamini kwenye wakati.
Kwa mwaka huu zimetoka album nyingi sana na EP nyingi sana. Ni EP ipi ambayo ukisikiliza unasema mwamba alikaa,
Mimi kwenye album
au usikilizaji
nasikiliza, mimi sio mnafiki bwana. Nasikiliza album kwa mwaka huu. Kwani album ya Alikiba itoka mwaka gani?
mwaka jana?
Basi kwa mwaka huu ni Barnaba afanya vizuri. Albamu yake nzuri sana na nyimbo nzuri, kashona, kaandika. Mimi ndo napenda. Yaani napenda, yani ni mkongwe lakini ameandika, unajua ni anaonekana bado hajachoka. Sasa I don't know, si aliita watu akamwandikia akafanya nini sijui, lakini ameshona, yani kwamba unakaa unasikiliza mziki, unaenjoy mziki, ni mzuri. Pia naye ndugu yangu Young Killer naye pia ametoa albamu yake hip hop, lakini pia ni nzuri. Unajua mziki ukiwa mzuri unasifia, unajua Yaani tusiwe watu tu wa kuponda kuponda, no, lakini ni album nzuri na wanafanya vizuri pia.
Kwa ni hao watu wawili ambao mwaka huu wamekufurahisha.
Ndio ametoa album.
EP, kuna album, kuna EP zimedondoka mwaka huu.
EP sijafuatilia sana, sio muongo.
Au kisa unaziona ni ngoma 5 sijui 6 hizi sasa.
Sijafuatilia sana kwa sababu kuna EP zikitoka, unasema hii imetoka hii. Kusa amejitahidi. Kusa amejitahidi, amefanya.
Ameandika
Amejitahidi, amefanya mdogo wangu.
kwa kiwango chake.
Sio kiwango chake, ni msanii yule, amefanya. Kusa amefanya vizuri.
Tunaona wasanii wengi hivi sasa wamekuwa na wapo kwenye management na wengine wapo kwenye music label mbalimbali, lakini kumekuwa kuna changamoto nyingi sana kwa wao, maybe kutoaji kwa kazi zao ama mwenendo wao wa muziki unakuwa haupo poa sana kuliko mtu ambaye yupo tu mwenyewe.
Mimi nafikiri vijana tu wamekuwa wana haraka sana. Unajua kwenye maisha kufanikiwa ni vitu vya process, vitu vya taratibu sana. Kwa sababu hata huyo ambaye leo unamfuata akusaidie, yeye mwenyewe hakukurupuka tu kupata mafanikio. Yaani naye pia alipata process, lakini kila mtu ana bahati yake na kila mtu ana engo yake ya kufanikiwa. Ndio maana tunasema kwamba mafanikio ni kama siku yako ya mwisho, yani namaanisha kifo, yani haujui. Unaweza ukawa leo umenioji hapo umeondoka ukasikia nyuma Whitoni amevuta. Kwa hiyo ikawa mimi ndo interview yangu ya mwisho kufanya. Sijui unanielewa? Ndio mafanikio yalivyo. Yaani mafanikio sio kitu cha kusadikika, yani unasema kwamba kesho mimi nitafanikiwa. Hapana. Ni vitu ambavyo vinahitaji process na mkono wa Mungu pia. Kwa hiyo vijana wengi, sio unaona vijana wanaingia kwenye marebo na nini, baadaye wanatoka, wanaona kama lebo haziwafanyii kitu na nini. Kwa hiyo unafikiria, je, muda ambao huyu jamaa alikaa kwenye hii lebo akaja akatoka, hivi angekuwepo peke yake, saizi angekuwa ametoa project ngapi? Huenda kwenye lebo akatoa hata project 5 hazifiki. Je, angekuwepo peke yake angekuwa ametoa project ngapi? Watu wasingemsikiliza? Wangemsikiliza. Watu wasinge enjoy muziki, wangeenjoy muziki. Kwa hiyo mimi nafikiri vijana tu focus na tuachane na masuala ya tamaa. Yaani tufanye kazi, tuamini kwamba Mungu yupo, aliyemsaidia yule basi atakusaidia na wewe katika juhudi zako. Focus, pigana, pambana, yani mpaka tone la mwisho. Yani ni kama KO tu uwanjani bro. Yani huwa inakuja tu, yani uibembelezi. Ngii huyo. Ina maana tayari yani kwamba kuna vitu ambavyo vinaenda, yani kwamba watu tu wafanye kazi, watu wajitoe, kwa sababu hata hao ambao wana lebo zao pia wanaonesha namna ambavyo labda waliumizwa na wasanii wengine. Kwa hiyo nawe ukienda unaonekana wale wale tu ningemsaidia huyu naye atatoka huyo. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo mtu anakuwa muoga. Unajua mtu akishanga tunanyoka. Sasa kwa nini usifanye mwenyewe hata yote hiyo ya nini yani? Fanya mwenyewe, nenda, kwa sababu tumeona wasanii kibao.
Umeona Nandy kafanikiwa, sio kwenye lebo, ni yeye mwenyewe, ni mwanamke yule, lakini ameanzisha African Princess yake, si ndio bwana? Ni ya kwake.
Tamasha lake.
Lakini utashangaa kuna mwanamke anamfuata Nandy tena amsimamie ili naye afike sehemu. Sio mbaya wala sio dhambi, lakini jaribu kwanza wewe mwenyewe. Kwanza jaribu kufanya. Mtu kama Killy. Killy hana hata nyimbo 11. Umeelewa vizuri? Lakini unapokuwa umetoka hapa, umetoka hapa, umetoka hapa, yani kwanza unajipotezea time, alafu pili hamna kitu ambacho utambulia, inategemea na bahati yako. Kwa hiyo ukifanya mziki wewe mwenyewe, relax, muombe Mungu, unafanikiwa. Kwa sababu mimi naamini sana katika mziki mzuri, alafu time.
Umemzungumzia Akili hapo ndani, na Akili ni moja kati ya wasanii ambao kama ulianza nao kwenye game, kwa sababu naye alikuwa na wewe kwa muda mrefu sana, ni watu ambao kama mlitoka pamoja.
Ni mtu ambaye ana miaka hata 7 kwenye mziki, 7 au 7, kwa sababu 7, hivyo hivyo, yani kwamba yani ndo tulikuwepo katika mlolongo huo wa sisi, yani kutoa nyimbo, yani japokuwa mimi nilianza kutoa nyimbo yangu, hao wengine walifuata. Mimi nilianza, lakini baada ya hapo na nini, lakini ni msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri, rudi na nini, nilikuwa bado kidogo tu, yani hivyo. Ndio maana hata mimi mwenyewe mimi naamini time. Ndio maana mimi unioni nikihangaika kwenda kwenye lebo zingine zozote, sio kana kwamba sina uwezo wa kuingia. Kama ningeamua kutubu basi ningekuwa nimeshaingia, lakini sasa najaribu kufanya mimi mwenyewe nione nakwaje.
Ni kweli kwamba watu wasanii wakiwa kwenye lebo inakuwa ni ngumu sana kwa wao kufanya kutoa ngoma kuliko wakiwa wenyewe, kwa sababu akiwa mwenyewe anakuwa ni rahisi,
Lebo unafuata process ya watu wanataka nini, yani sio wewe unataka nini, yani watu wanataka nini.
sio wewe unataka nini.
Sasa wewe upo kwenye lebo, si ndio bwana? Unaona wenzako wanaachia ngoma, ila wewe bado upo kwenye process. Ulishatoa nyimbo, umekaa kimya, umekaa kimya, umekaa kimya, unakuja kutoa nyimbo unawekwa tena kimya. Hauendi kaka, ni uongo. Lebo haipo hivyo, hata Ulaya hamna hivyo. Lebo inaamua kumsimamisha msanii huyu mmoja, basi ni huyu mmoja. Akishasimama tunaendelea na mwingine. Ndio lebo hivyo, hatuwezi kutoa wasanii 9 lebo moja kwa siku hii. Hauwezi kufanikiwa, ni uongo, tunaongopeana. Kwa hiyo yani vijana tujiangalie basi tufanye kazi.
Kwa hiyo lebo za Bongo zimekuwa zina ubabishaji sana.
Asisemei lebo za Bongo kwa sababu hiyo inakuwa ni uchonganishi. Kila mtu ana taratibu zake, sema nikwambia taratibu. Yaani kila mtu ana taratibu zake. Kila lebo unaiona ina taratibu zake na inaamini kwenye taratibu zake na wanafanikiwa kwenye taratibu zao. Kwa hiyo mimi nazungumzia kwa sisi hapa vijana wadogo ambao tuna ndoto ya kufika sehemu ambapo tunapambana tufike sehemu. Tusiwe na tamaa ya kuingia sehemu bila kujua hapa naenda kufanya nini. Umeelewa vizuri? Hapa na malengo yangu nini, yani kuingia kwa hapo. Kwa sababu unajua ni kama jela kuingia bure kutoka basi. Nipo hivyo kaka.
Kwa hiyo unaweza ukaingia bure kutoka watu wataka shilingi kadhaa.
Kutoka hela, kutoka hela kaka.